Kosa alilokuwa amelifanya baba yake na Mwamba Taekeng la kuweza kumsaidia mtoto wake kuwazuia malaika kutenda majukumu yake lilikuwa ni kosa kubwa sana. Alirudi nyumbani alipokuwa anaishi akaligusa gari lake na aligundua kabisa adhabu ambayo itakwenda kujiri mara baada ya hapo itakuwa ni kubwa, na ni kweli kabisa, alipoingia tu ndani ghafla tu mwenyewe akaweza kutoweka pamoja na gari lake. Huku upande wa pili Mwamba Taekeng aliweza kushtuka kabisa kwamba baba yake ni kama ameshachukuliwa na kupewa adhabu mbaya sana, mpaka mwenyewe kichwa kikaanza kumuuma. Mwamba alilia sana, akapiga mpaka magoti. Ameishi katika ulimwengu wa wanadamu kwa zaidi ya miaka 500. Hii ni kwa mara ya kwanza anaangusha machozi na kuumia zaidi. Na hilo jambo halijapoa, mara bidada Sojeng akagonga hodi na kuanza kusema, wewe nimegundua kwamba sio binadamu wala wewe sio mpenzi wangu wa miaka ya zamani. Kwa nini una nguvu kiasi kile? Umeweza kumsukuma mtu umbali mrefu, bila shaka wewe utakuwa ni shetani kabisa. Na Mwamba akaanza kumwambia bidada, mbona wewe mara ya kwanza kabisa nilikwambia kuwa mimi ni shetani, wewe ukawa unahisi labda si mimi nakutania. Mimi nilikuwa niko serious kwamba mimi ni shetani, na ni kweli kabisa mimi ni shetani kweli. Bidada alimind sana akasema, mjinga wewe, kwa hiyo unaamua kunidanganya mpaka dakika hii? Akavua necklace ambayo Mwamba alikuwa amempatia kama zawadi akamtupia usoni, na kwa bahati mbaya ile necklace iliweza kumuumiza Mwamba kidogo, akamletea kakovu usoni. Na jamaa alisema, najua kwamba watu hawanipendi tena hawanipendi sana, lakini sikujua kwamba iko siku moja nitakuja nikutoe machozi. Na bidada alipoweza kurudi nyumbani akaanza kuwaza mazingira yote ya romance, namna ambavyo walikuwa wako pamoja na huyu mtu, aliweza kumuonesha upendo wa karibu sana. Sasa akawa anawaza ni kwa nini huyu mtu anionyesha mapenzi makubwa sana kiasi kile, alafu ameonekana kuumia sana mara baada ya mimi kuachana na yeye. Na huku nyumbani Mwamba Taekeng yuko katika dimbwi kubwa sana la mawazo. Alihisi ni kama kuna mtu nje ya nyumba yake, akatoka nje akaangalia, akagundua kwamba hakukuwa na mtu kabisa. Lakini ile anarudi kutazama mara ya pili, akagundua bidada amekuja pale na amevaa kidude fulani hivi katika kichwa chake kama kina mapembe, akiashiria kwamba na yeye ni shetani. Alafu akafika akaanza kumgonga gonga Mwamba kwenye kifua, akasema, Taekeng, wewe ambaye uko ndani ya huu mwili, hivi ni kwamba unanisikia au? Na bidada Sojang baada ya kuita sana na hakuna aliyekuwa ameweza kuitikia, basi alijikuta amekata tamaa, akatoa kile kibanio chake ambacho kinaonesha mapembe akamvisha Mwamba kuashiria kwamba huyu ni shetani. Basi akawa anaondoka zake kwa machozi mengi. Na bidada alipoweza kurudi nyumbani hapati kabisa usingizi, akachukua vidonge vya kuweza kuongeza usingizi, lakini akakuta hapati usingizi, ikabidi kuongezea vingine kama viwili hivi. Baadaye akaanza kuona kama maluelue katika vitu vyote anavyoviona mbele yake. Na bidada alipokuwa amelala pale katika kitanda, kutokana na kwamba alikuwa amejioverdose, basi yale maluelue alikuwa anayaona, yeye akawa anahisi kama vile amelala katika kifua cha Mwamba Taekeng. Ile kuja kushtuka hivi anagundua kwamba yuko hospitalini, kwa sababu alikuwa ameweza kujioverdose, alikuwa amewaishwa hospitalini haraka sana. Na Mwamba Dujong alikuwa ameweza ndo kumpeleka bidada, akasema nilikuja nyumbani kwako nikakuta umelala katika sofa, ulikuwa unaumwa sana. Lakini bidada akasema sikuwa nataka hata niamke, bora ningekufa kabisa. Mwamba akaunganisha doti, akagundua kwamba lazima Mwamba Taekeng anahusika katika tukio hili. Na Mwamba akagundua kwamba haya yote yanatokea kwa sababu yake. Kama asingefanyaga maamuzi ya kijinga miaka 10 iliweza kupita kukubali kusaini mkataba na shetani, huenda shetani asingewajua kabisa hawa watu. Mwamba Dujang aliondoka kwa hasira sana, akaelekea moja kwa moja mpaka kwa shetani akiwa ameshika upanga wake, akasema siku ya leo nataka nimteketeze kabisa shetani, kama akiondoka tu huyu basi mambo yote yatakuwa sawa. Hasa bwana mdogo, mazoea kwa shetani yamekuwa mengi sana, yani amefika hatua ambayo amemzoea shetani mpaka kupitiliza. Ikafika hatua ambapo shetani naye akatoa upanga wake kidogo acheze akakabaikoko kao. We bwana we, Mwamba aliguswa kidogo tu na upanga wa huyu shetani. We bwana, alijikuta amepata maumivu makali, alafu kile kidonda chake kikapona pale pale. Jamaa akamwambia kama ukicheza na mimi basi utakuja kula mapanga hayo na kidonda kisipone. Jamaa alipoanguka chini akaanza kulia akimwomba msamaha sana Mwamba Taekeng, akimwambia kwamba anaomba amsamehe, lakini Mwamba akamwambia hivi, unajua kwamba ulipokuwa umesaini mkataba sikuwa na masiara hata kidogo, kila mtu alichokisaini lazima kimtokee. Lakini Mwamba akakurupuka akaenda kukata ile miti ambayo iko pale, na kumbe hii miti ndiyo ambayo ilikuwa imeweza kuhifadhi zile nafsi zote. Mwamba aliumia sana Taekeng kwa sababu nafsi hizi yeye alizihifadhi makusudi, na zile nafsi zote zikatawanyika katika mitaa na zikaanza kuzunguka tu. Kama zikikutana na mwili wa muhusika, basi zinarudi katika mwili huo na huyo mtu anakuwa yuko salama kabisa, lakini kama zisipokuta mwili wako, basi zinakuwa kama mazombi tu. Asa Mwamba Taekeng akiwa amevunjika kabisa moyo, wakati anatoka katika chumba chake ndo akagundua yule bidada Sejong alikuwa amelala nje ya chumba chake kama amezimia. Akambeba lengo aweze akamfanyia matibabu, lakini akakutana na malaika anasema, unastahili adhabu katika yote uliyoyafanya na nimekuja kukuadhibu. Jamaa Taekeng hakuwa na lawama kabisa wala mabishano, akasema niko tayari, lakini naomba nikamilishe jambo moja tu niweze kumweka huyu mtu sawa. Lakini Mwamba Dujong alikuwa amemtembelea yule Chairman Lee. Sasa walikuwa wameketi pamoja hapa wanapiga story. Sasa huyu Chairman Lee ana tabia fulani za ajabu ajabu za umbea umbea, Yani ni mtu kama vile ajielewielewi hivi, akawa anahisi labda huenda huyu jamaa pia nafsi yake ilikuwa imechukuliwa, na ni kweli kabisa nafsi yake ikawa inarudi, lakini nafsi yake ikawa inashindwa kuingia katika mwili wa mwamba Chairman Lee. Akawa anaitoa kama kipepeo, akawa anahisi kana kwamba kuna kitu kama kinamsogelea hivi, afu kile kitu kikawa kinaondoka. Na huku upande wa pili bidada Ikyang akiwa katika maeneo ya matembezi akagundua kuna kitu fulani hivi kinawakawaka kinatembea juu. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kukiona bali ni bidada peke yake. Basi kile kitu akawa anakishika hivi katika mkono wake, lakini bado kikaendelea kumfuata kila wakati. Na kitu ambacho bidada alikuwa ajui ni kwamba hii ni nafsi yake yeye mwenyewe inamfuata, lakini hii nafsi inashindwa kuingia katika miili ya hawa watu ambapo ilikuwa imeweza kutolewa. Hasa bidada Ikyang ni mmoja kati ya masuperstar wakubwa sana hapa mjini. Kumbuka kutokea kipindi kile ameweza kuimba, basi ameendelea kuimba katika matamasha makubwa sana. Siku hizi ana wafuasi kama wote, lakini siku ya leo wakati wanapita pita hivi kuna mashabiki wengine hawampendi, wengine wanampenda, wengine wakawa wanamrushia mayai. Alafu yule aliyekuwa amemrushia yai japokuwa halikumpata akamnyoshia dole la kati. Kitu kama hiki bana ni kitu ambacho hakiwezi kikafanywa na mtu yote maarufu. Kwa wanamuona ni mdada mmoja jeuri sana. Mwamba Dujan katika vyombo vya habari alikuwa anashuhudia tu vituko vya bidada, yani ana uwezo wa kutukana, yani mambo yake kama Kanye West, Kanye West hivi, mambo yake ndo hayo hayo. Mwamba Dujan akicheki katika mkataba wake anagundua amebakiza siku mbili za kuweza kuishi. Sasa akasema lazima nifanye jambo, nafsi ya bidada iweze kumrudia ili niondoke kwa amani. Mwamba Dujin akabidi kumfuata bidada Seojang na kumuomba amrekodi video ndogo tu, na katika video hii akaanza kukiri wazi kwamba nilikuwa na kopi nyimbo za bidada Ikyang ndio maana nikawa maarufu sana, lakini anayestahili umaarufu huo ni bidada Ikyang mpaka sasa hivi. Taarifa zikatapakaa sana katika mitandao ya kijamii. Licha ya kwamba bidada Ikyang alikuwa hana nafsi, wakati huo akatazama hii video akagundua kwamba huyu mtu mbona ni kama vile anamsababisha awe na hali ya huzuni. Yaani kinachoendelea hapa ni kwamba bidada Ikyang nafsi yake imeshachukuliwa. Kwa hiyo sasa bidada ni kama dudu fulani tu ambao lipolipo tu hapa duniani. Sasa kile kinafsi ambacho kilikuwa kinapita kila wakati kwa bidada Ikyang leo kikafanikiwa kurudi katika mwili wake. Basi bidada ghafla tu akaonesha tabasamu na alifanya tamasha moja la mwisho, akasema hii itakuwa ni show yangu ya mwisho kuimba mbele za watu. Kweli kabisa bidada alijiona hafai kwa yale yote ambayo ametoka kuyafanya kipindi ambapo alikuwa hana nafsi, akaona hafai kabisa kuendelea kuwa mwanamuziki. Kwa akaimba mara ya mwisho na kusema kwamba ataachana kabisa na karia ya masuala ya muziki. Mwamba Dujin alipojihakikishia kwamba bidada Ikyang tayari nafsi yake imeweza kurudi na baadhi ya watu wengi sana nafsi zao zimeweza kurudishwa, basi alijitenga akaenda mbali kidogo ya mji akiwa anasubiria tu malaika aje kuchukua nafsi yake, basi mwamba stori yake iweze kuishia hapo. Lakini naye mwamba Taikang akaja na mwamvuli wake, ikabidi mwamba Dojin aseme umekuja kuchukua nafsi yangu au? Lakini mwamba akasema ndio, nimekuja kuchukua nafsi yako, lakini ndio lilikuwa jukumu langu la mwisho kabisa katika dunia hii. Basi mwamba akasema chukua nafsi yangu, wala mimi sina shida sasa hivi. Basi moja kwa moja mwamba akaichukua ile nafsi. Kumbuka pia jamaa anatakiwa kufa siku ya kesho tu. Kwa hiyo mwamba bila nafsi anakopo ni kama dudu fulani, yani ni mtu ambaye hajielewi, akipigwa kidogo na upepo anaanza kuutukana upepo, yani ni kama vile mtu fulani hivi, kama chizi fulani hivi. Naye mwamba Taikang licha ya kwamba alikuwa amechukua nafsi ya mwamba Dojong, naye alipoweza kurudi nyumbani akakutana na jeshi la malaika wakiwa wameshika minyororo mizito kama tani moja hivi, wakaweza kumfunga jamaa na moja kwa moja wanamchukua kumpeleka katika kiti cha hukumu. Jamaa alipoondoka tu, ile nafsi ya mwamba Taikang wa kweli ikaweza kuondoka na ikaingia katika mwili wa mwamba Taikang. Kwa hiyo Taikang wa sasa hivi ndio yule original kabisa aliyekuwa mpenzi wa bidada Sejong. Naye mwamba Dojong bana, nafsi yake ilifanikiwa kuweza kurudi, lakini tayari mwamba akawa ni mzee kama kawaida. Na baada ya hapo aligundua kwamba hata yule Taikang namna ambavyo anapiga saini sasa hivi saini yake ni tofauti. Akagundua kwamba shetani kwa sasa hivi hayuko katika mwili wa mwamba Taikang. Hasa mwamba Dojin anajiogopa sana kutoka siku aliyokuwa mzee, kutokea kijana handsome boy mdogo mdogo hivi, ghafla tu amekuwa mzee. Sasa mama mwenye nyumba wake akawa amekuja akasema, mimi nimeuza nyumba, unajificha unakimbilia wapi? Hata kama uwe mzee uwe kijana, nyumba nimeshauza. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kusimamia hii nyumba ni mtu mwingine kabisa. Jamaa akaanza kulalamika, ina maana kodi itaongezeka? Akasema itategemea sasa na mwenye nyumba mpya atakayekuja. Kuja kutazama hivi, kumbe alikuwa ni bidada Ikyang na aliweza kumtambua Dojun. Akasema nini ambacho kimeweza kukutokea? Jamaa ndo akaeleza wazi kila kitu ambavyo kilikuwa. Basi bidada Ikyang akasema sawa, utaendelea kukaa hapa katika nyumba yangu. Wakafunga mkataba pale kwamba watakuwa wanashirikiana pia katika masuala ya uimbaji, na bidada akasema ninaamini kabisa utafanikiwa siku moja kununua nyumba yako, lakini kwa sasa hivi utakuwa unaendelea kukaa hapa katika nyumba yangu. Mwamba alivyomaliza tu kusaini ule mkataba akawa anakimbia. Unajua anajiogopa sana kwa sababu ni mzee, yani muonekano wake huwa anaona da, yani si nimekuaje kwaje yani. Lakini mwamba kutoka alipoweza kukimbia ila anakuja kugeuka hivi, wewe huwezi kuamini, jamaa akarudi akiwa kijana, alafu akaanza kusema unajua shetani hana akili timamu, hakuwa makini kwenye kazi yake, angalia sasa hivi nimerudi kuwa kijana tena. Kwa hiyo mwamba atakuwa anabadilika kwa siku moja anakopo mzee, alafu siku ya kesho yake anakopo kijana. Kwa jamani kwamba leo atakuwa ana perform kama mzee mitaani maskini, lakini siku ya kesho ana perform kama mtu maarufu katika majukwaa makubwa. Wawili hawa wakaanzisha ya moto bendi, basi moja kwa moja wakawa wanaimba na wakapata utajiri mkubwa sana.
Na mpaka kufikia hapo, ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Tukutane katika series mpya ambayo itakwenda kuanza kujili hivi karibuni. Nikukumbushe wewe ambaye una kipaji cha kuigiza kuhakikisha unanitafuta ili uweze kujiunga na kundi letu la sanaa. Kumbuka tunapatikana Dar es Salaam Goba, utajiunga na sisi na uweze kukuza kipaji chako vizuri kabisa. Asanteni sana, tamthilia mpya hii hapa.